Tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Mamia ya abiria walikesha barabarani usiku wa kuamkia leo kufuatia msongamano wa magari katika barabara kuu ya Kisumu kwenda Nairobi.
Naam, kulingana na madereva na abiria, msongamano huo ulianza saa 11 jioni Ijumaa baada ya baadhi ya madereva kujaribu kuendesha magari yao kando kando ya barabara ili kuyapita mengine kinyume cha sheria.
Na Laura Otieno atufungulia taarifa zetu za Nipashe Wikendi.
Taswira katika barabara kuu ya Kisumu kwenda Nairobi ilikuwa ni kama hii kuanzia Ijumaa jioni. Eneo hili likigeuka kuwa maegesho kufuatia msongamano ulioanza katika eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu. Nandwa aliyekuwa akisafiri kutoka Migori kuelekea Kisumu akisalia kufanyia gari lake ukarabati baada ya kukwama kwa zaidi ya saa 10.
Now in that process of the vehicle putting it on and off, I think the battery or something else has gone wrong. And therefore, nobody is willing to come out of the line to be able to jumpstart me.
Tumekaa hapa, flow ni mbaya, hatuendi, tuko tu tunashindwa tutafika nyumbani saa ngapi.
Jena Dhiambo aliamua kujikuna afikiapo na kuanza biashara ya kuuza chai ya mkandaa na chapati ili waliokwama katika msongamano huu angalau wajisitiri kibaridi cha hapa.
Sasa niliona nisaidie watu juu watu walikuwa wanaumia na njaa. Sasa nilikuwa napika nyumbani na hao wananiuzia hapa. Sasa wakakuja mpaka nyumbani wakaniambia watu wanaumia, nikuje nipike karibu na barabara.
Kulingana na kamanda wa trafiki eneo la Nyanza Joseph Ng'ang'a, msongamano huo ulisababishwa na idadi kubwa ya magari yanayopita barabara ya Kisumu kwenda Nairobi, ambayo ni barabara kuu inayounganisha bonde la Ufa na magharibi ya nchi.
Hii jamu ilianza saa, niliingia hii jamu saa 10:30 mpaka saa hii sijaenda mahali. Magari imeoverlap, tumeshindwa na mahali ya kuenda, zikafunga pande hii na pande hii. Tukajaribu kusimamisha magari zikakataa, zikafunga zikafunga mpaka saa hii sasa tuko kwa jamu tu.
Kufikia Jumamosi hii asubuhi, msongamano ulikuwa umepungua na hali ya kawaida kurejelea. Msongamano katika eneo la Kinungi, kaunti ya Naivasha pia umepungua. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, James.